Tunakushukuru na tunakuinulia mikono yetu mbele za kiti chako cha rehema, na tunaamini ya kwamba Mungu uliyekuwa pamoja nasi katika kipindi cha mwaka mzima umetushindia na kutupigania. Tumekutana na mambo mengi ambayo yangetuzamisha, lakini bado Mungu uliweza kutuonekania, uliweza kutushindia, uliweza kutupigania, uliweza kututetea, uliweza kutuvusha, na sasa tunatoboa, na sasa tunapenya, na tunaenda mwaka wenye haki ili tuone utukufu mwingi kwenye maisha yetu. Tunaomba Mungu yale yaliyoko mbele yetu yasawazishwe, yale magumu yarahisishwe, yale mazito yawe mepesi. Watu wagumu ambao watatunyima vitu wafanye mioyo yao kupomoka na ulegeze viuno vya mioyo yao. Wafalme walioshikilia uchumi waachilie uchumi kwa ajili yetu. Wenye haki wapate kutawala, mioyo ya watu wapate kufurahi. Biblia inasema wenye haki watawalapo, mioyo ya watu hufurahi na kushangilia. Kuwepo na wenye haki katika taifa la Tanzania, na watu mioyo yao ipate kumfurahia Mungu ambaye anatawala na kutamalaki juu ya anga la Tanzania na anga la Kahama na anga la Dar es Salaam, anga la Dodoma, anga la Morogoro, anga la Mbeya, anga la Iringa, anga la Njombe, anga la Songwe, anga la Rukwa, anga la Sumbawanga na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Amen. Amen. Haleluya. Tayari hapo. Sema tayari hapo. Tayari imeisha. Mwambie jirani yako imeisha. Amina. Somo langu lina vipengele vinne. Kwanza, sema kwanza, heshima na adabu. Pili, unyenyekevu na utii. Uvumilivu. Nashika hayo mambo. Heshima na nini? Ehe. Nyingine nini? Unyenyekevu na utii, alafu eh? Sijaelewa. Nini? Uvumilivu na nini? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maneno haya ninazungumza mwisho wa mwaka? Ukiangalia watu ambao tulianza nao mwaka hawapo, hatuko nao katika kusanyiko, wameshajichanganya, wana mambo yao huko, na wengine wamekufa miongoni mwetu. Hatuwezi kuwahukumu kwa nini walikufa, lakini hatujui kwa nini tulianza nao safari, lakini waliishia njiani. Na ukija kuangalia historia zao, wengi walikuwa wanakuja humu kwa sababu labda wana kazi ambazo wanazifanya katikati yetu, wana maslahi fulani wanayapata kupitia kwenye mikusanyiko na kadhalika. Na unapoingia kwenye nyumba ya Mungu na unapokubali kuokoka au kuzaliwa mara ya pili ili uitwe mwana wa Mungu, ni lazima uishi katika familia hiyo bila kutarajia chochote kinachotokana na familia. Kwa mfano sisi tulipozaliwa kwenye hizo familia za kimwili, hakuna mtu aliyejua atazaliwa.
Kwa nini tumkaribie Mungu? Maneno haya yote ni maagizo kutoka kwa Mungu, jinsi ambavyo tutaenenda na masaa yaliyobakia ya kumtii Mungu, kumpinga shetani na kumkaribia Mungu. Unamtiije Mungu? Ni pale ambapo unaishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kumbe imani ni utii. Unapokuwa na imani kwa Mungu na kwa imani ya mwana wa Mungu ambayo tumeipokea kwa njia ya wokovu tuliokirimiwa na kwa njia ya neema kwa kuhesabiwa haki bure, basi tunamtii Mungu. Tunaanza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu bila kushurutishwa. Tunamtumikia Mungu bila kushurutishwa. Tunamwabudu Mungu bila kushurutishwa. Tunakuja kanisani bila kushurutishwa. Tunafanya mambo yanayohusu mapenzi ya Mungu bila kushurutishwa. Huo ndio utii ambao Mungu anataka. Usishawishiwe kuja kanisani kwa sababu kuna mtu anayekupa pesa au anayekuambia njoo utapata miujiza na kadhalika. Huo sio utii, ni sauti za wanadamu zinazokuvuta au zinazokuvutia ili uje kwenye kusanyiko. Kwenye kusanyiko hatuji kupokea vitu, tunakuja kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu na Mungu apate kutuonekania katika siku zetu za maisha yetu yajayo. Tunapokuwa tumemtii Mungu, maana yake Mungu ataruhusu ulinzi. Ulinzi wa kiungu unapokuwa juu yetu, tutasafiri nchi kwa nchi, mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, vijiji kwa vijiji, bila kukutana na masaibu ya aina yoyote ile, kwa sababu tuko kwenye mapenzi yake katika kumtii yeye. Tunapokwenda kwenye safari za kihuduma au tunapokwenda kwenye safari za kikazi, kwa sababu sisi tumeandikwa na majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, hatupungukii, hatuachi, hatusahau. Anaendelea kutukirimia jina lipitalo majina yote, ili liweze kutusaidia tuweze kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahitaji utii. Sema kanisa tunahitaji utii. Tunaona watu ambao tulianza nao kwa sababu hawakuwa watii, wao walikuwa wanalenga kitu fulani. Walipoambiwa simama, acha, wakasema kwa nini tumeachishwa? Kwa nini tumesimamishwa? Ina maana kilichokuwa kimemhifadhi katikati yetu ni vitu alivyokuwa anapata, sio Mungu, na wala alikuwa hahitaji uwepo wa Mungu. Ukija hapa usije kutafuta kitu chochote, lakini uwepo wa Mungu ndio ukuatamie na utukufu wa Mungu ndio ukulinde. Haleluya, haleluya. Leo hawa ndugu tunawawekea mikono, kama sio watii, mikono.
Lakini si kwamba alikuwa ni Mungu, ni agizo. Ni nini? Agizo. Na walipokwenda pamoja, Mungu alionekana. Tunapokuwa na adabu na kuheshimiana, kazi ya Mungu lazima itimie. Mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Migogoro haitakuwepo kwa sababu kuna renki ambazo watu wanafuata. Sisi ambao tumepita kwenye ajira tunajua protocol. Huwezi kuongea ongea, huwezi kujiinua ukajitukuza tukuza eti kwa sababu wewe ni mchungaji. How? Ni lazima uwe chini ya submission, uwe mtii. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kanisa limtiivyo Kristo. Kwa hiyo katika hali ya submission, katika hali ya kutii, ndiko kunakoleta baraka za Mungu na utukufu wa Mungu. Mahali ambapo amani inazaliwa ndipo na baraka za Mungu zinakopelekwa. Mahali ambapo watu wana umoja kwa pamoja ndiko Mungu anapomimina baraka juu ya mahali hapo. Mahali ambapo kuna migogoro, magomvi, hautaona baraka. Palipo na vita huwezi kuona watu wanalima. Palipo na vita huwezi kuona watu wanacheka. Nyumba huwa zinabomolewa, mashamba huwa yanaharibiwa kwa sababu hakuna amani mahali pale. Kuna watu ambao wamevunja amani, watu wamekataa kumtii Mungu. Baada ya kumtii Mungu wanaendelea kumkaribisha shetani. Mahali ambapo umemkaribisha shetani kuna vurugu. Makanisa mengi yana vurugu, na kuna mapandikizi yanakuja makanisani kwa sababu ya kusababisha vurugu. Wengine hapa mioyo imewauma kuona dada si wanatoa pesa. Je, mimi ni dada? Nauliza, mimi ni dada? Lakini nilipoambiwa mawazo yao na mimi nikayasapoti, nikasema hawa watu wana akili nzuri. Tungesema hapa mkusanye milioni 2 kwa dakika zisingepatikana. Lakini watu wenye vichwa ambao wametii, kumtii Mungu unampinga shetani. Sasa hii milioni 2 iliyopatikana, nikikuta mmenunua kamera nzuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imenunuliwa kamera nzuri, tunarusha matukio yetu kwenye YouTube, tunarusha kwenye TV. Si baraka kwa Mungu? Si baraka kwa Mungu kwa sababu ya watu waliotii. Tafuta nafasi kanisani, uweke ukae kwenye nafasi hiyo, sio kusababisha vurugu. Watu wanaleta vurugu kwa ajili ya maslahi yao. Akiambiwa nyamaza, simama, anaona kama amenyang'anywa haki yake, kadharauliwa. Kuna mtu mmoja akasema, mimi siendi kanisani kwa sababu Momezi kila siku ananihubiri mimi. Mimi niliwahi kuhubiri mtu hapa? Mimi nahubiri Injili, sihubiri mtu, sisemi mtu. Hata kama nitatoa mfano, sikusemi wewe, nataka wengine waweze kubadilika. Haleluya! Basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Tunampiga shetani kwa matendo mema, tunampiga shetani kwa utii wetu. Pale tunapomtii Mungu, tunapoamua kushikamana, kazi ya Mungu haiwezi kwenda wakati watu wameachana. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana achana, na ukiona watu wanaachana, maana hapa hakuna Mungu ndani yao. Palipo na Mungu watu wanashikamana na kuambatana, wanapendana na kuchukuliana mizigo, wanaombeana, watu wanapona. Aya, aya, aya. Tutamtii Mungu au tutamtii Mungu? Tutampinga shetani au tutamkaribia shetani? Tutampiga shetani au tutamkaribia shetani? Tutamkaribia Mungu au utii? Mwambie jirani yako utii. Mtu yeyote ambaye ni mtii anakula vya wakuu. Utapandishwa cheo, utainuliwa na Mungu kwa sababu ya kumtii Mungu. Na mwaka unaokuja utakapomtii Mungu ukampinga shetani, tayari mambo yako yameanza kwenda. Watu wengi wanachelewa kwa sababu ya kutokujua namna ya kumtii Mungu. Kanisani mahali pasahihi ambapo watu wanaleta umoja na baraka za Mungu zinaamriwa hapo. Nataka nikwambie mambo yako Inapungua. Familia yoyote, magonjwa yanapoinuka, migogoro inapoinuka, baraka za Mungu zinazuiwa. Usikubali kuchelewa kwa sababu ya kutomtii Mungu. Mtii Mungu ili uweze kula maisha. Mtii Mungu ili uweze kula mema ya nchi. Mtii Mungu ili utukufu mwingi wa Mungu upate kuonekana kwenye maisha. Shetani kazi yake ni vurugu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikasema hivi, ni wapi ambako Biblia imeandikwa kwamba shetani aliomba msamaha kwa Mungu? Papo pameandikwa. Kama wewe Biblia yako imeandikwa kwamba shetani aliomba msamaha, uje unionyeshe, nitakupa shilingi 20,000. Naitoa sasa hivi, naitoa papo, basi naikosa hiyo 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosea, narudia, ukikosea njoo madhabahuni hapa. Nikikwambia lala chini, wewe lala. Nikikwambia garagara, wewe garagara. Nikikwambia piga magoti, piga magoti. Sina maana na kudhalilisha, nataka upomoke ili uwe mdogo. Mungu ainuliwe, sio kiburi. Wenye viburi wanaondokaga. Nasikia juzi mtu mmoja akaniambia, unajua mimi na intelligence huko juu. Jamaa eti kachukua maiki akasema, mimi nimehamia hapa kwa Mwemezi, nimehama. Watu wanashangilia. Nikasema waasi wasiojijua wanashangilia uasi wao. Sisi tunamwasi shetani, hatumuasi Mungu na wala hatuasi madhabahu. Ukikosea nyenyekea, ukikosea shuka, ukikosea omba msamaha, utasamehewa. Kuna somo linasema moving forward, uendelee kwenda mbele na walio tayari kwenda, usiende na wanaokuzuia kwenda, wapishe wanaokuzuia, wewe waache wanaokukamata shati, wewe sogea mbele, nenda mbele, endelea kusikia sauti iliyokuita. Bwana Yesu asifiwe. Uasi ni mbaya na ukaidi ni sawasawa na udhambi ya uchawi. Biblia inasema muasi na mkaidi ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo tunakuwaga na wachawi makanisani ambao wanaroga mpaka madhabahuni. Kila siku lazima tujikosoe. Kila siku iendaye kwa Mungu, angalia unaendaje, unaendaje na watu, unaendaje na Mungu. Ukitaka kwenda mwenyewe hufiki. Safari ya wana wa Israeli ilichukua miaka 40 badala ya siku 3. Safari ya wana wa Israeli ilichukua miaka 40 kwa sababu walikataa kumtii Mungu. Walitamani warudi kule Misri, na sijui wangewezaje kuvuka tena bahari ya Shamu, kwa sababu hawakujua aliyewavusha, walifikiri ni Musa aliyewavusha. Pengine unapitia magumu sasa, unaanza kusema huyu Mwemezi sasa hivi hatujali, hatuwekei mikono, haji kututembelea. Siji kwako, mimi nafika kwako kupitia Divine Radio. Umelala na kufikia, uko kitandani na kufikia, uko jikoni na kufikia. Mimi nafika, kiambaza kinizuii mimi naingia. Umekaa na mume wako kule mezani, funga funga redio, funga. Kichomi kinampata yule anayekwambia funga, anakuja hapa tunamwombea anapona. Kanisa lazima tumtii Mungu safari hii. Mpigeni shetani naye awakimbie. Lazima tushikamane, tuhakikishe huyu shetani hapati nafasi humu. Bwana anasema hivi, tunampiga shetani.